Najua watu wengi wanataka kufahamu ni jinsi gani wanavyoweza kuangalia matokeo ya Green Card Lottery. Matokeo ya Green Card Lottery tunafahamu kwamba yanatoka siku ya Jumamosi ambapo itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2023, na hapa wanakuonesha kwamba sio tu ni Mei 6 mwaka 2023, lakini ni saa ngapi matokeo yanatoka. Starting yataanza kutoka itakuwa ni noon EDT. EDT ni Eastern Daylight Time, yaani masaa ya East Coast ya masaa ya Marekani ya Mashariki, yaani New York, Maryland, Virginia, huko Massachusetts na sehemu nyinginezo. Maana yake ni kwamba kama wewe uko Afrika lazima ujue utaangalia ni saa ngapi. Kama uko East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, utaangalia ni saa 1 jioni, kwa sababu East Africa iko masaa 7 mbele ya Eastern Standard Time, yani masaa ya East Coast. Manake mtu wa Rwanda, mtu wa South Africa ataona matokeo haya saa 12 jioni. Kwa hiyo usiamke siku hiyo kwamba unaamka saa, kwa sababu tu ni Mei 6, saa 6 usiku umeamka huko kwako saa 1 asubuhi unaenda kuangalia matokeo. Hapana, kuna muda maalum wa kwenda kuangalia matokeo. Sasa ni website gani ambayo unatakiwa uende kuangalia matokeo? Website sio nyingine, ni website ambayo ndio tunatumia kufanyia application, inaitwa dvprogram.state.gov, ambayo iko hapo juu kwenye screen. Ukitoka hapo, ukifungua hiyo website, kipindi cha kuangalia matokeo itasema check status, kwa sababu sasa hivi watu walioomba matokeo mwaka jana tunasema ile ilikuwa ni DV 2024. Hapa unapoona, kwa sababu bado haijafika hiyo, haijafika saa 6 usiku, saa 6 mchana ya Mei 6 ya East Coast, kwa hiyo watasema ni DV 2023. Lakini ukija siku hiyo utakuta kuna DV 2023 and DV 2024 kuangalia matokeo itakuwa na sehemu zote mbili. Sasa hivi huwezi kuangalia matokeo, ukiweka confirmation number itakataa. Kwa hiyo utakliki continue, itakuja hapa itakwambia kwamba ili uweze kuona matokeo utahitaji vitu vifuatavyo: confirmation number, last name na year of birth kuweza kuangalia matokeo yako. Kwa hiyo kinachokuwepo ni hicho hapo. Sasa hapa kumbuka confirmation number inaanza na mwaka ambao ni mwaka wa DV Lottery, alafu inakuja na letters na namba nyinginezo zinakuwa 16. Kama umesahau confirmation number yako utakliki hapa forgot confirmation number, itakuletea kwa sababu hapa ukishafika siku hiyo itakuwa na 2023 na 2024, utachagua 2024 kwa sababu utakuwa ni DV 2024 ambao unaenda kuangalia. Utaweka jina lako. Kumbuka information unaziweka hapa ni exact ulivyotumia kujaza kwenye application yako ya exact. Kama jina ulikosea spelling, lazima ukosee hivyo hivyo. Tarehe yako kuzaliwa na email watakutumia kwenye hiyo hiyo hapo. Kwa hiyo kuangalia confirmation, kuangalia utaweka confirmation number yako ambayo confirmation number yako itakuwa ni namba 2024, ni namba inayofuata. Ukiweka hiyo namba sasa hivi, mfano sasa hivi ukiweka confirmation number kabla ya muda itakwambia confirmation number haipo, umekosea, lazima uangalie ambayo ni sahihi. Ngoja nikuonyeshe mfano. Nikiweka hiyo hapo itakwambia hiyo ni invalid kwa sababu bado confirmation number haijatokea mpaka sasa hivi zilizoko ni za 2023, ila kuanzia siku utaweza kuona 2024. Kwa kama ingekuwa 2023 ingesema hivyo. Unaona itakubali. Kwa utaweka confirmation number 2023 afu utaweka last name yako Makulilo mfano. Unaona, kwa mfano confirmation number jina ni Makulilo. Then year of birth, kwa mfano umezaliwa mwaka, tuchukulie mfano kama 94, 90 ngapi, ule mwaka uliozaliwa unaweka na hiyo hapo, utaangalia matokeo. Kwa sababu hiyo sio sahihi, itasema hiyo namba imekosewa. Ngoja nikuonyeshe mfano, kwa sababu nimechukua tu random number A E. Hiyo authentication code inakuja ni namba yoyote ile pale, kila mtu atakuja na itakuwa tofauti. Itakataa, itasema hiyo namba ni hii namba ni invalid, kwa sababu ni kwamba inabidi niangalie kama nimeandika vizuri. Na hicho kitu cha msingi sasa cha kuangalia, sometimes watu wanachanganya kati ya 0 na O, I na 1, 5 na S, sita na nani hiyo nani sita na letter G au 8 na B, sometimes unazikosea. Kwa hiyo usirush kuandika hizo namba. Kwa hiyo utaandika. Kama ukiandika alafu matokeo yakatoka, kuna matokeo mawili. Matokeo ya kwanza yatasema umechaguliwa au matokeo yatasema hujachaguliwa. Kama yakisema kwamba hujachaguliwa, utakutana na hiyo neno itasema kwamba based on the information provided, the entry has not been selected for the electronic diversity visa program at this time. Maana yake umekosa. Hiyo ndio maana yake. Kumbuka confirmation number ni ile namba unayopewa, itakuwa na jina, itaanza na last name, koma, alafu first name, middle name. Kwa last name ni jina lako la kwanza kabla ya koma. Confirmation number utaiweka pale na year of birth. Hiyo digital signature haihitajiki katika kufanya application. Kwa ukiangalia itakwambia kwamba your entry has not been selected, maana yake hujashinda. Na kama ukiwa umeshinda itakupa kwamba congratulations umeshinda, itakupa hiyo DV lottery selection letter, ambayo hiyo letter itakwambia kwamba dear so and so, itakuandikia jina lako la kwanza na la pili na la tatu kwamba fulani bin fulani, you have been randomly selected for further processing of the diversity visa program for the fiscal year. Kwa mwaka huu itakwambia 2024, mwaka 2024 ambayo itaanza Oktoba 1 2024 mpaka I mean, Oktoba 1 2023 mpaka Septemba 30 2024. Tarehe itakayowekwa hapo itakuwa ni tarehe ya siku ya matokeo. Kwa maana hiyo sasa tarehe itakuwa ni tarehe 6. Kwa hiyo haijalishi umeangalia matokeo tarehe 6, haijalishi matokeo umeangalia tarehe 10, haijalishi matokeo umeangalia Julai, Oktoba, matokeo yote itakuwa na Mei 6 2022, 2023 itakuwa na hiyo tarehe. Kwa hiyo ndio selection letter. Ila kumbuka kabisa wanakuambia kabisa kwamba hiyo selection, ile full barua inaandikwa hivi kwamba you have been randomly selected for further processing in the diversity immigrant visa program for the fiscal year. Kwa hiyo itakwambia ni 2024 kuanzia Oktoba 2023 mpaka Septemba 2020, Septemba 30 2024 ndio itakayosema hiyo. Selection does not guarantee that you will receive a visa because the number of applicants selected is greater than the number of visas available. Maana yake ni nini? Namba ya visa ambayo watu wamepewa, yani wameshinda ni kubwa kulikoni namba ya visa zitakazotolewa. Namba za visa ni 55,000, ila namba ya watu watakaoshinda ni zaidi ya 100,000, 150,000 au 120,000. Tuendelee kusoma. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba therefore it is very important that you carefully follow instruction to increase your chances of possible visa insurance. Follow instructions. Instructions za DV lottery applications uzijue, ambazo ukija kuzifungua zile pale tushazungumzia sana na sana, kuhakikisha kwamba kama uliweka mtoto wako jina liweke sahihi, sijui kama ni education uweke sahihi, place of birth uweke sahihi, sijui uweke experience uziweke vizuri. Ni vitu vinavyotakiwa namna ile pale. Kwa hiyo kwamba all DV applicants must use the online DS260 immigrant visa and alien registration application, kwamba lazima ujaze hiyo DS260 vizuri na kuweza kuincrease your chances. Kwa hiyo then utakuja kupangiwa tarehe ya interview katika mazingira ya namna ile pale. Alafu then utakuwa umepewa barua inakuwa hiyo hapo, inakuwa na jina lako, inakuwa na kila kitu, inakuwa vile vile na confirmation na ni case number. Utapewa case number. Hiyo case number ni muhimu sana kwa sababu ndio ina determine ni lini utafanyiwa interview kama ukiwa mshindi wa Green Card Lottery. Kwa hiyo hapo ndio unaangalia matokeo, hapo ndivyo unaweza kuretrieve confirmation number kama umekosea katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo hivi ndio unaangalia. Sasa ukishinda, wakati unashangilia kupata hiyo selection letter, huwa anamwambia mtu kumbuka, lazima uapply DV lottery inayekuja tena, no matter what, lazima ufanye application. Huwezi jua namba yako inaweza kuwa kubwa, hata kama namba ya kawaida inaweza katokea vita, inaweza katokea corona nyingine, wakasimamisha masuala ya immigration kama ilivyotokea kipindi cha nyuma. Watu tunaona kinachotokea ni kitu gani. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba hakikisha vile vile ni kwamba unapitia service ambayo ninaifanya sasa hivi ya watu ambao wameshinda Green Card Lottery.
Kama umeshinda Green Card Lottery, kuna service. Ukienda katika website yangu ambayo website yangu ni ebmscholars.com. Ukienda katika website yangu ambayo hiyo website utaweza kuona kuna service. Ukienda katika sehemu kwa services utakuta kuna service ya DV Lottery Winners. Na hawa DV Lottery Winners haijalishi uko Marekani au uko nje ya Marekani, itakusaidia kufanya hiyo service. Service hiyo ni kama ifuatayo, ni kwamba nita review qualifications zako, nita review original application ulipoijaza, nitahakikisha kwamba una kama status imechange, kama ni marriage, children, death, divorce, kukusaidia kuziweka vizuri, kureview documentation zako kuendana na sifa ulizonazo, kukujazia fomu ya visa DS260 na wewe na familia yako, vile vile kukuprepare wewe kwa niaba ya interview uweze kupata interview, lakini kubwa zaidi ni kukuandalia guide ambayo wewe ukija Marekani utaweza kufanikiwa. Tuchukulie kwa mfano mtu anakuja Marekani hakuishia high school. Kwa mtu wa Tanzania labda ni form 4, form 4 sio high school. Mtu wa Kenya ameishia form 4, form 4 Kenya ni high school. Tanzania, Uganda ameishia senior 6 au form 6. Kwa mazingira hayo hapo, jinsi gani unavyoweza kuanza maisha kukuwa na elimu hiyo, kozi gani inabidi uweze kuzifanya, certification gani uwe nazo, una bachelor degree ya kitu gani, unataka kufanya kitu gani, una insurance, unataka kufanya masuala ya insurance unafanyaje, unataka kufanya masuala ya real estate unafanyaje. Tutakupa hizo guidance ya namna ile pale, jinsi gani unaweza kuanza maisha na kufanikiwa. Tutakupa maelezo jinsi gani unavyotakiwa kuanza kujua from day one, process za kununua nyumba, process za kununua gari mpya, process za kufanya investment, money management, having side hustle, kupata kufanya kazi huku unafanya deal la pembeni kuweza kupata fedha. Hivyo ni vitu ambavyo vya msingi mno. Watu wengi tunapoteza muda, unajikuta unakaa miaka 10 hujafanya mambo ya maana, lakini kwa sababu tulikuwa tujui. Wewe unakuja na Marekani ukiwa na green card from day one, huna sababu hata moja kwa nini usifanikiwe. Kumbuka watu wengi wanakuja katika hizi nchi. Kwa mfano unakuja katika visit, unakuja kama mwanafunzi, unakuja katika hizi njia nyinginezo, unachukua miaka 5 mpaka 10 average kupata hiyo green card. Wewe unakuja kuanzia siku ya kwanza una green card, hivyo huna sababu hata moja kwa nini usiweze kuendelea. Kwa kama ni hivyo basi, inatakiwa uje upate proper guideline, proper direction. Sio kwamba kila mtu aliyoko Marekani anaweza kukupa good direction. Inategemea na mtu kama ameinvest katika hii knowledge. Kuna mtu mwingine amekuwa Marekani, yes, alikuja kama kutembea, lakini sasa hivi ni raia, lakini anaweza kukupa ushauri ukakusaidia, lakini kuna guidance ambayo mimi nafanya hivi kwa maisha yangu sasa hivi, nina experience ya miaka zaidi ya 16 kuweza kuwa guide watu katika hivi vitu. Kwa ni vizuri tumie professional aweze kusaidia kupata visa na vile vile kuanza maisha na kuweza kufanikiwa. Huduma hii na chaji dola 250 tu katika kuweza kukusaidia katika mazingira hayo hapo. Kwa ukienda katika website yangu au ni kwamba utaweza kulipia moja kwa moja hapa, haijalishi uko nchi gani, unaweza kutumia kadi yako ya Visa card au Mastercard na kulipia. Kwa ukikliki hapo itakupeleka kwenye sehemu ya kulipia dola 250 utaweza kulipia. Ukiwa Tanzania utaweka nani Tanzania hiyo hapo, itakuonesha ni kwamba utaweka email yako, utaweka kadi yako, jina lako na tarehe ya expire utapata. Kwa hiyo kwa mfano kama mtu uko Tanzania kulipia unaweza kutumia Mastercard, au kama unatumia Vodacom tumia M-Pesa yako convert kuwa ile Visual Mastercard, au ukienda Tigo unaweza kupeleka kama ni Visa card yako. Kuna njia Tigo Pesa unaweza convert ikawa ni Mastercard au Visa card na unalipia moja kwa moja hapo. Lakini kwa mtu ambaye yuko Tanzania vile vile kwa mfano mtu yuko Tanzania ana uwezo wa kulipia kwa njia nyinginezo. Kwa mtu yuko Kenya anaweza kalipia vile vile kwa kutumia kadi, Visa card au Mastercard. Kwa mtu ambaye yuko Tanzania ana uwezo wa kulipia vile vile kwa kutumia njia nyinginezo, kwa kutumia NMB Bank account ni hiyo hapo, au kwa Vodacom lipa namba katika mazingira hayo hapo. Kama ukilipa unanitumia email katika ebm@ebmscholars.com. Ukinitumia email hapo nitaweza kukujibu na tutaweza kuanza process za haraka sana kuweza kuhakikisha kwamba tunakujazia hiyo fomu yako kwa uharaka na kwa usahihi, kuhakikisha kwamba huwezi kupata usumbufu wote ule pale. Kwa hiyo hiyo ndio service. Hakikisha kwamba sio unapata green card alafu unashinda lottery alafu unakuja kunyimwa visa. Wenyewe haoni shida kukunyima visa, na ndio maana wanachagua watu 120,000, 130,000 wakijua kwamba visa ni 55,000, sababu wanajua watu wengi watakosa. Kwa mtu ambaye yuko Marekani, process yao ni tofauti. Kama uko Marekani kwa visiting, kwa wanafunzi na umeshinda green card lottery, tutakusaidia vile vile kwa process kwa gharama hiyo hiyo ya dola 250. Kwa hiyo hiyo ndio service ambayo naitoa, na kutakia mafanikio mema wewe ambaye unasubiria kuangalia matokeo katika Green Card Lottery. Lakini vile vile Kama wewe bado hujajua ni kwamba nina app ambayo inaitwa ni EBM Scholars app, ipo katika Android sasa hivi, ambayo unaweza kwenda kuiangalia na kuweza kwenda kuidownload na kuweza kuanza kuitumia sasa hivi. Kwa Tanzania sio kwamba watu wote wataweza kushinda Green Card Lottery kama nilivyozungumza jamani, kuna hao watu wapo wanaoshinda watapewa hiyo form nani, lakini watu ambao hawatoshinda, je, kama usiposhinda, when is the next Green Card Lottery? Green Card Lottery inayokuja ni lini? When is the Green Card Lottery? Hata kama uko umeshinda na kushauri uweze kuomba. Green Card Lottery inayokuja, mimi nimesha predict tarehe. Nimesha predict tarehe za Green Card Lottery zitakuwa ni lini, kwamba EBM Scholars has already predicted the dates for the next diversity visa lottery application ambayo tunaita itakuwa ni DV 2025. Itakuwa ni lini? Itakuwa ni kuanzia Jumatano Oktoba 4 mpaka Novemba 7, itakuwa ni siku ya Jumanne katika mazingira hayo wapo. Kwa watu ambao wako Tanzania, tutaanza kuwajazia watu form kwenye karatasi na kuwapiga picha kuanzia tarehe 21 mwezi wa 5. Kwa nini hivyo? Kwa sababu tayari tunajua mwezi wa 5 mwishoni shule nyingi zinaanza kufunga. Tunataka watu waweze kupiga picha mapema na familia zao ili kuondokana na changamoto. Kwa nini mtu anaomba green card alafu sasa mtoto wangu yuko boarding, picha ya mtoto inatumwa haina vigezo, inamfanya mzazi aweze kukosa. Picha ya dependent ikiwa haina vigezo itakufanya ukose. Kwa hiyo tutaanza mapema kuwajazia watu green card kwenye karatasi na kuwapiga picha na kuanza kuziedit mapema. Ikifika mwezi wa 10, hiyo tarehe 10, hiyo tarehe 4 Oktoba, tunakujazia na kutumia confirmation number yako. Kwa watu wa Kenya tutaanza kuwajazia kuanzia mwezi wa 8. Tarehe tutatangaza Kenya itaanza tarehe ngapi, kwa sababu nafungua ofisi Nairobi. Mwezi wa 6 wa 7 nitafungua ofisi Nairobi kwa kuanza operation rasmi Nairobi. Vile vile kwa watu ambao wako Tanzania, Dar es Salaam nitakuwa nina event tarehe nitakuwa na event seminar. Kutakuwa kuna seminar tarehe 21 siku ya Jumapili kuanzia saa 8 mchana. Hiyo seminar ni kwa niaba ya watu, either umeshinda Green Card Lottery, hujashinda Green Card Lottery, uweze kujua ni kwamba kuna fursa nyinginezo nje ya Green Card Lottery, na kutakuwa kuna presenters wengi watakaokuwepo nje ya mimi. Wote presenters wanaishi ughaibuni Marekani na nchi zingine za Ulaya, na wengine ambao wameshinda Green Card Lottery watakuja kutoa ushuhuda wao siku hiyo hapo. Kenya nitakuwepo mwezi wa 6, sijatangaza tarehe ngapi, lakini nitakuwepo mwezi wa 6 katika mazingira ya Nairobi na Kisii. Tuko tunafanya logistics za kuweza kufika Kenya, lakini kumbuka kudownload app ya EBM Scholars leo hii na kuanza kuitumia kwa sababu itaweza kukusaidia kwa namna moja au namna nyingine. Lakini kumbuka vile vile kama wewe umeshinda Green Card Lottery kuna hizo service, lakini kama hujashinda kuna service nyinginezo. Kuna mtu mwingine sasa, bwana mimi sina dola 250, lakini nataka tu kuona meeting na wewe, unipe guide kwa kupitia video meeting dakika 30 au dakika 60. Kuna gharama yake. Mtu anataka katika vitabu, anataka kuwa katika YouTube, kuna hizo services zote ziko pale. Kuna service za washindi wa Green Card Lottery, kuna services za education, watu wanataka full funded scholarship, bachelor, masters, PhD, wanataka kuja kujilipia, wanataka community colleges, hizo services zote zipo. Ukienda kwenye website yangu ebmscholars.com, services utazikuta hizo services zote. Kuna non education, kuna summer camp, kuna internships, kuna visiting, kuna conferences, kuna temporary work visa, kuna express entry, kuna EB visas, religious visa na guide mbalimbali kwa watu ambao tayari wako Marekani, wako Ulaya, jinsi gani ya kuweza kufanikiwa, jinsi gani ya kuleta ndugu zao na fursa wa kadha wa kadha. Kwa nachokushauri ni kwamba tembelea EBM Scholars, nenda katika eneo la services, utaweza kuona ninachokizungumza ni kitu gani. Lakini hakikisha kwamba kama huwezi kuja, haupo Dar es Salaam, njoo tuma mtu aje siku hiyo aweze kujifunza kwenye semina tutakayoifanya Ubungo Plaza kuanzia saa 8 mchana kuanzia tarehe 21 mwezi wa 5. Download app ya EBM Scholars app, lakini vile vile na kutakia mafanikio mema katika Green Card Lottery ya namna ile pale. Na nimeshaandaa kundi la washindi wa Green Card Lottery wa Tanzania, watakaoshinda wataingia humo ndani kwa proper guidance. Haijalishi kama una service ile pale, lakini tutaandaa kundi la Kenya separately na lenyewe. Kwa hiyo until next time, na kutakia mafanikio mema. Mimi ni Ernest Boniface Makulilo, EBM wa EBM Scholars.